Tarehe 31 mwezi wa kwanza 2026 mumwae haut plateau za tarafa za Fizi Mwenga kumeripotiwa mapambano makali ambao wauni muuni Twirwaneho Red Tabara Android M23 FC ameenda shambulia vijiji kaza wa kaza. Enemi ametumikisha njia tatu. Njia ya kwanza ya axe Tuwetuwe mpaka Mikenge Centre, njia ya pili ya axe Kalingi mpaka Minembwe, njia ya tatu ya axe Kakenge mpaka Minembwe, Madegu, Rusakuru na maeneo mengine. Ile ni maaxe kaza kaza ambayo adui Twirwaneho Android ameenda kuattaquer jeshi la FARDC na wacombattants résistants wazalendo, ila tunashukuru Mungu paske ennemi alikuwa neutralisé, ennemi alikuwa délogé na wa jeshi letu la FARDC na wazalendo wameréussir kukamata vijiji kaza wa kaza. Utafahamu kama mpaka hivi mapambano makali yanaendelea toujours kuripotiwa, watu wamekimbia na mali kaza wa kaza, adui ameiba, adui amenyanyasa watu, yani adui amefanya maactes zote za violation des droits humains ambao zina existe mudunia. Ile mambo tuko tunaendelea kucondamner. Utafahamu kama jana tena tariki 30 mwezi wa kwanza 2026 adui tena ameenda kuattaquer vijiji viwili, kijiji cha Buonde na kijiji cha Mitamba. Adui ametoka fasi naitiwa Muramvya, ameenda objectif ya kuattaquer jeshi la FARDC na wazalendo na kuiba mali ya raia. Adui akakuwa neutralisé, akakuwa délogé, na mpaka hivi mapambano yameendelea kuripotiwa sehemu za Fizi na Mwenga. Tuna alerte opinion nationale ke internationale kama adui akingali anaendelea kuvioler tu ma différents accords za cessez-le-feu, na utafahamu kama adui mpaka hivi depuis semaine passée ameanza recrutement forcé, wajeunes wako wanakuwa recrutés forcément Bukavu, Kalehe, Walungu, Kamanyola. Mpaka hivi ile pratique ingali inaendelea, adui anaendelea kurecruter wajeunes kwa kinguvu. Tuna alerte une fois de plus opinion nationale ke internationale par rapport ya mambo yenye adui anaendelea kufanya.
Ndio, asante sana bwana mtangazaji kwa swali. Mimi ni Engineer Strategy na Mubamba, msemaji wa kundi la CPLC Bar FABB linaloongozwa kijeshi naye Kamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Acha niseme kwamba vijana wa CPLC Bar FABB wanaendelea kuimarisha usalama wa raia na mali yake hapo kwenye kijiji cha Kabunambo, kijiji kipatikanacho kwenye usultani wa bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Ni kwamba baada ya mapambano ambayo iliendeshwa siku ya Jumamosi kati ya wazalendo na waasi wa M23, waasi hao wameyahama makazi yao na kuanza kujielekeza wengi kwenye maeneo ya Sange na wengine bado wanafichama kwenye milima inayoinukia kijiji cha Sange, lakini jitihada zao zote hazitafua dafu kwa kuwa wazalendo wanasimama imara ili kwamba waweze kuhakikisha raia mkongomani anapata usalama, raia mkongomani anapata amani, raia mkongomani anaishi kwa maridhiano na mwingine. Na ndipo tukajielekeza huko ili kwamba tuweze kuona jinsi gani vijana wa CPLC BAFABB wanaendelea kuimarisha usalama wa raia. Kamanda Kasongo rangi ya chu ya supu ambaye anaendelea kuongoza vikosi kwenye maeneo hayo alidai kwamba usalama unaendelea kuimarishwa na mnamo masaa ambayo sio machache tutaingia hapo Sange ili kwamba tuweze kukamilisha kabisa kujotoa kwa waasi wa M23 wakiungwa mkono na Burundi. Ndio bwana mtangazaji, wito kwa serikali ni kwamba waendelee kuwaunga wazalendo mkono, na pia wito kwa wazalendo na jeshi la taifa waendelee kupigania nchi yao. Hatuna nchi mbili, tuna nchi moja tu, na ni sherti tuweze kuipigania ili kwamba adui asije akachukua udongo wetu, udongo wa mababu zetu ili unapashwa kuwepo ili kwamba kila raia mkongomani aweze kunufaika na kwamba kapita wa mgini naye au mwami naye pia aweze kufaidika. Bwana mtangazaji, nashukuru kwa kuwa mmekwisha kutoka kule. Najua Mungu ataendelea kuwalinda kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya, na pia raia wa hapa Kabunambo wanaendelea kuonyesha furaha yao kwa kuwa wanaona vijana wa CPLC Barfa BB wakija na wakiwa tayari ili kwamba waweze kuendelesha shambulizi hadi kufikia hapo Sange, na alafu tuangalie sasa jinsi ya kwenda kwenye kijiji cha Runingu. Tunawashukuru ninyi nyote na tunawatakia asubuhi njema.
Ndani ya mji wa Uvira tunaendelea kuanza kushukuru kazi ambazo polisi wetu wa kitaifa ambazo walikuwa wanafanya mjini Uvira, bado Uvira haijaanguka. Utafahamu kama wapolisi wetu walikuwa wanatumika kwa shida sana, wanatumika bila vyombo vya kikazi, vyao vya kipolisi, ndembo ile ingine bouclier, na vingine vitu vya kuwapermettre kufanya kazi wa polisi hawakukuwa nayo, hata moyen de transport. Uvira wa polisi walikuwa wana magari za intervention. Mwizi unaweza kamata mwizi usiku na waita juu afike kwenye weko, ilikuwa inalomba muda sana juu walikuwa wana moyen de transport wa polisie wetu, lakini tunawashukuru maana walikuwa wanajikaza kutumika hivyo hivyo, na walikuwa wanajiforce kutumikisha vile vitu ambavyo walikuwa wanakuta ndani ya muji. Lakini baada ya Uvira kuanguka tukakimbia hapo mjini Baraka. Uvira Mungu akasaidia jeshi zetu za taifa zikachukua tena mji wa Uvira, lakini inakuwa sasa inga mbili hizi hatuoni wa polisi or kazi zote zilishaanza kama kawaida. Tunaona mabato za kwenda Kalemie zilishaanza, masomo ilishaanza, kazi zote zilishaanza kama kawaida, na activite za mubarabara, waendesha pikipiki, waendesha bajaji na mataksi walishaanza kufanya kazi kama kawaida. Lakini sisi kama mashirika za kiraia tunaona kama kuna uwezekano tupate shida kabambi. Sababu gani? Sababu hakuna wa polisi. Utagundua kama wapolisi wanafanya kazi kubwa, au ndio wanatia ordre mbarabara, au ndio wanagere ma conflit tofauti ambazo wajeshi hawafanyi. Lakini mpaka kwa sasa tunaona wa polisi hawiko ndani ya Uvira, na tunaendelea kusema kama tunalomba kwa serikali yetu irudishe sasa wa polisi mjini Uvira, maana kuna vitu ambavyo wanatakiwa kufanya vyenye havianzi fanyika, na tuliona ile communique ya meya wa mji ambayo alisema kama wale ambao wameiba vitu ambavyo vimeachwa na M23, vile vitu vya biro ya kiserikali wanatakiwa kuvirudisha. Sasa wanani ndio watasaidia serikali ili kukamata hivyo vitu? Nadhani ni wapolisi, na wapolisi hawako. Ndio kwa maana tunaomba kwa serikali yetu irudishe wapolisi hapa ili waje watie usalama vizuri na wasaidizane osi na FARDC pamoja na wazalendo kutia usalama ndani ya mji wetu wa Uvira. Bwana mtangazaji.